Asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto. Mungu anakujulisha mambo yatakaye kupata baadaye ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Usidharau ndoto. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota unamuona nyoka, nyoka huyu ambaye ni kiumbe, wengi wanamuogopa nyoka ambaye ni kiumbe. Sikiliza, Mungu anakujulisha nini? Anakujulisha nini ukimuona nyoka, nyoka yeyote? Mungu kwanza anakujulisha hapo mahali ulipomuona nyoka, ipo kazini kwako, ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako, unaingiziwa roho ya zuio, kuzuiwa usiwepo hapo, kutengwa na kufukuzwa na watu, kutengwa na kutengwa mbali na watu, kutengwa mbali na watu, laana, zuio, kufukuzwa, kutengwa mbali na watu. Unamuona nyoka hapo ulipomuona, iwe ofisini kwako, kazini kwako, wewe kwenye shamba lako, Mungu anakujulishwa hiyo roho ya zuio, hutaendelea kukifanya hicho unachoendelea kukifanya usipoomba rehema, usipoomba toba kwa ajili ya hilo eneo, kwa ajili ya mali, kufukuzwa na kutengwa na watu. Sikiliza, Mungu anakutakia mema, ndio maana anakujulisha hizo ndoto. Mungu anakutakia mema, ndio maana anakujulisha ndoto upate kuomba. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:1-19, Biblia inasemaje? Mwanzo 3:1-19, Biblia inasemaje? Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mwenyezi Mungu. Nyoka akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustanini. Unaingiziwa pia roho ya kutokuwa kuwa mdanganyifu na kutokuwa mwaminifu kwenye maneno ya Mungu au makusudi ya Mungu. Unaingiziwa roho ya udanganyifu na nyoka. Hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile miti yote bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu, Mungu amesema msiale, wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nyoka anataka kupindua lile neno la Mwenyezi Mungu. Nyoka anataka kumpindua Mungu kwa viumbe wake, kwa watu wake. Kwa maana Mungu anajua kwamba, nyoka anasema, siku mtakayekula matunda ya mti huo, matunda mtafumbuliwa macho yenu nanyi mtakuwa kama Mungu. Mkijua udanganyifu wa nyoka, unaingiziwa roho ya udanganyifu, roho ya kuwa mwongo na mdanganyifu. Mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, na mti wa kutamanika kwa maarifa. Maanake ameshajua tutakuwa sawa na Mungu kwa maarifa. Ameshang'atwa na nyoka, ameshaingiziwa sumu, akajua kumbe ni upande wa nyoka. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya miti, wakajificha, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya bustani. Bwana Mungu akawaona, asiwaone. Bwana Mungu asione. Bwana Mungu akamwita Adamu, Adamu, akamwambia uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa wewe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nami nikala. Umeona kisa cha kung'atwa na nyoka. Kwa hiyo unaanza kuwa na roho ya udanganyifu na uongo na kutokuwa na uaminifu na kusalitiana. Wakaanza kusalitiana. Bwana Mungu Adamu akamwambia uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke. Wanaanza kutupiana baada ya kupiga magoti, kuomba rehema, kuomba toba, Mungu tusamee. Nyoka ameshawang'ata, sumu zake zinaendelea kusambaa milini mwao. Wakaanza kuwa wadanganyifu na waongo kama nyoka alivyokuwa babao. Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti nami nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakiponda kichwa chako nyoka, wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usile, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni mashambani. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Mwenyezi Mungu anatoa adhabu. Sasa adhabu inatolewa baada ya kumsikiliza nyoka. Ukiona nyoka umeng'atwa, kuna adhabu, kuna adhabu. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo kwa hiyo alitwaliwa. Roho ya kufukuzwa, kutengwa, hapa wanafukuzwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima, wasije wakala tena wakaishi. Unawekewa kufukuzwa, kuzuiwa, laana na kutengwa na watu. Pia umeingiziwa roho ya uongo, unakuwa mdanganyifu. Sikiliza, unaota nyoka wote wana tafsiri ya aina moja, lakini rangi zao zinatofautiana. Rangi ya nyoka wa kijani, rangi ya nyoka wa kijani, sikiliza, rangi ya nyoka wa kijani, nyoka wa kijani, rangi ya nyoka wa kijani unajulishwa nini? Ukimwona rangi nyoka wa kijani unajulishwa nini? Lutu akainua macho yake akaliona, ukisoma kitabu cha Mwanzo 13:10, Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordani ya kwamba la Sodoma na Gomora lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora, kabla Bwana hajawafukuza kama alivyofanya kwenye bustani ya Edeni. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari, lilikuwa ni kijani kibichi. Unamuona nyoka wa kijani ni zuio, lakini tafsiri yake ni hiyo hiyo, laana, kufukuzwa, kutengwa na watu, kufukuzwa na kuingiziwa roho ya udanganyifu na kuwa kama aina ya nyoka huyo uliomuona. Unakuzuiwa uchumi wako, biashara yako, kilimo hapo unapofanya, ulipomuona huyo nyoka hii shambani kwako kwenye ustawi. Mji kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora lilikuwa kama bustani, yani kijani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo ulipokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao, na Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika nchi ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Baadaye Mungu aliangamiza miji ya Sodoma na Gomora, ambapo hapo kwanza Loti aliona ni kama bustani ya Mwenyezi Mungu, ni kijani safi. Nimekuambia unamuota pia, ukimuona nyoka wa kijani unajulishwa hayo hayo, laana, kufukuzwa, kutengwa, kuzuiwa kufanikiwa. Iwe ni kilimo hapo unapoona kijani, hapo ulipoona kijani, iwe kufanikiwa, iwe kustawi. Hapo kama ni ofisini kwako umeona nyoka wa kijani, kustawi, kuzuiwa ustawi, kuzuiwa, kutengwa, kuondolewa hilo eneo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu hapo ulipo, omba rehema, omba toba, usiwe kama Adamu na Hawa walianza kutupiana maneno, yeye na mke yake, ni huyu umenipa na dhambi nimeifanya, asingekuwa huyu mwanamke ulionipa mimi singefanya dhambi, mimi singefanya dhambi mimi, asinge huyu mwanamume ulionipa mimi singefanya dhambi, mimi singefanya dhambi. Baada ya kupiga magoti kuomba rehema, kuomba toba, walianza kutupiana uongo na uongo, kama walivyong'atwa na yule nyoka, walivyodanganywa na yule nyoka, sumu za yule nyoka zikaingia kwenye vinywa vyao, kwenye mioyo yao, wakawa waongo mbele ya Mungu, wanadanganya, wanadanganya, hawatubu, wanadanganya. Hujachelewa bado, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Asante kwa kunisikiliza, hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia. Uwe na wakati mwema, usiache kusubscribe hapo kwenye alama ya kengele kwenye simu yako, ili Mungu anayekufunulia kujulisha tupate kuungana, tumpinge shetani na udanganyifu na uongo wake, ili dunia iwe sehemu salama, ili kazi yako, maofisini kwako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, kwenye familia yako iwe sehemu salama. Mungu anakupenda. Hata wakati mwingine tutakapoonana tena, Mungu akitujalia. Amen.